Karibu kwenye channel yetu ya Nguvu ya Maono Media. Kwa siku ya leo tumekuja na mada nyingine nzuri kabisa. Endapo ukaisikiliza mwanzo mpaka mwisho, hakika utajifunza kitu, hautajutia kutumia MB zako. Kwa siku ya leo tunaenda kuona madhara ya kufanya tendo la ndoa na mtu zaidi ya mmoja. Watu walio wengi wamekuwa wakifanya pasipo kujua kwamba kuna madhara yake. Wengine wamekuwa wakifanya ili kutafuta identity. Wengine wamekuwa wakifanya ili wajulikane kwamba wao wana show ambayo sio mbaya, wana show, hawanaga show mbaya, wanasema. Kwambia fulani anaga show mbaya, huyo yuko vizuri kabisa, lakini hawajajua kwamba na yenyewe ina madhara yake. Kwa siku ya leo Nguvu ya Maono Media imekuletea madhara. Hakika ukisikiliza utajifunza kitu, na kukaribisha kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Lakini nikukumbushe kitu, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana nasi katika chaneli yetu hii pendwa, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapokea mafundisho yetu tunayotuma hapa mara kwa mara. Hakika Nguvu ya Maono Media ni inafanya maboresho kila kukicha. Madhara ya kwanza, mikosi na nuksi. Madhara ya kufanya tendo la ndoa na mtu zaidi ya mmoja inapelekea mikosi na nuksi. Ni kwa nini tunasema kwamba unapata mikosi na nuksi? Ni kwa sababu kila mtu anatoka katika familia yake, kila mtu anatoka katika ukoo wake, na kila ukoo unakuwa na maagano yake, kila familia inakuwa na maagano yake. Kwa hiyo inapelekea mtu kupata mikosi na nuksi. Katika familia tunazotokea kuna familia ambazo wanamcha Mungu, lakini kuna familia zile ambazo zingine zenyewe hawamchi Mungu. Wana ibada zao wenyewe wanafanya maagano na mizimu, wanafanya maagano na ya kumwaga damu, ambavyo inapelekea mtu kuwa na mikosi endapo ukakutana na mwanamke wa namna hiyo, endapo kukutana na mwanaume wa namna hiyo, na kupelekea kupata mikosi. Mikosi inasafirisha katika hili tendo la ndoa. Mtu unaweza ukajiuliza kwamba mikosi inasafirije kwenye tendo la ndoa? Kwa ninavyojua tendo la ndoa ni muunganiko wa mume na mke. Katika dini tunajua kwamba mke na mume wanapoungana, wanapofanya tendo la ndoa, tunasema wamekuwa mwili mmoja, tunasema kwamba wameshare damu moja. Kwa hiyo kama tunavyojua kazi ya damu, ina maana moja kwa moja ukikutana, ukifanya tendo la ndoa na mtu wa namna hiyo ambaye anatokea kwenye koo ya namna hiyo, anatokea kwenye familia ya namna hiyo, inakufanya upate mikosi. Mikosi inasafirishwa katika tendo la ndoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Ni kwa sababu wakiungana mke na mume, mwili unakuwa mmoja. Lakini pia nuru inapotea. Tunasema nuru inapoteaje? Kama tunavyojua jamani, tendo la ndoa, suala la ndoa ni suala ambalo liko very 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 sensitive. Liko sensitive sana, na sio kila mwanamke au mwanaume unayekutana naye unatakiwa kufanya naye tendo la ndoa. Sio kama kila mwanamke au mwanaume anayepita mbele yako unamtamani, unatamani ufanye tendo naye, unatamani labda unafikiria da, ningempata muda kama huu hapa ningepiga show kweli nikapita naye. La hasha, usifanye hivyo. Sio kila mwanaume unayemuona, sio kila mwanamke unayemuona unatamani ufanye naye au ushiriki naye tendo la ndoa. Unaweza ukawa msafi, umetokea familia ambayo ni nzuri, we mwenyewe ni msafi, lakini ukakutana na yule mtu ambaye yeye ana mkosi, familia yake ina mkosi na nuksi, ina mkosi ambayo inasafiri, ukakutana naye tayari, hata kama ulikuwa mweupe utakuwa mweusi, utachafuka, utachafua mwili wako, utachafua nyota yako, utachafua nuru yako, nuru yako itachafuka. Ni kwa sababu umekutana na mtu tayari ambaye familia yake au yeye ana mikosi. Kwa mfano, watu wengi wamekuwa wakijiuliza, au kwa mfano umewahi kujiuliza kwamba labda ni mdada alikuwa mzuri, alikuwa maridadi, alikuwa labda na kila kitu kimuona, unasema da, msichana huyu kwa kweli Mungu kamjalia ndio. Lakini unakuta labda ameanzisha mapenzi na mtu au amekutana na mtu fulani, baada tu ya kushiriki naye tendo la ndoa, unakuta msichana kachujuka, unakuta msichana kawa mbaya, unakuta msichana yani haeleweki, alikuwa mnene kakonda. Kumbe kufanya au kushiriki tendo la ndoa na mtu ambaye sio sahihi na kila mtu inaweza kupelekea kwamba baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa navyo, ulikuwa na nuru ambayo inang'aa, ulikuwa na nyota ambayo inang'aa, ulikuwa na maendeleo, ikakufanya udrop out kwa sababu umekutana na mtu ambaye tayari anatembea na nuksi, tayari anatembea na mikosi. Kwa mfano vile vile tendo la ndoa hili, tendo la ndoa linatembea kiroho. Unaweza ukapoteza vitu, unaweza ukapoteza mafanikio, unaweza ukapoteza nyota yako, unaweza ukapoteza nuru yako. Tunaposema kwamba tendo la ndoa pamoja na yenyewe inatembea katika roho au inatembea kiroho, namaanisha nini? Tunajua kwamba roho ndo imebeba mafanikio yako. Roho imebeba mafanikio yako. Ndani ya roho kuna mafanikio yako. Rohoni utaibiwa nyota yako endapo umechezea au umetumika au umekutana, umefanya tendo la ndoa na mtu ambaye tayari ana nuksi. Ili ufanikiwe, nyota yako lazima iwe safi. Ili ufanikiwe, lazima nyota yako iwe safi, lazima nyota yako iwe inang'aa, lazima nyota yako iwe ina mng'ao fulani ambao utakufanya ufanikiwe. Ukichafuliwa ndo nuksi, balaa, mikosi inakujaa. Yaani ukishachafuliwa ukakutana, wewe ulikuwa msafi, ukakutana mtu tayari ambaye ameshakuwa mchafu, tayari ndo baraha, mikosi, nuksi zinakuandama. Unaanza kujiuliza imekuwaje? Mbona hivi? Mbona sipigi hatua tena? Unakuta labda binti ulikuwa na gari, ni mwanaume ulikuwa na gari, vinaanza kupukutika taratibu, vinaanza kupotea taratibu. Ulikuwa na duka, ulikuwa na kila kitu, tuseme yani Mungu alikuwa amekujalia, lakini unaanza kujishangaa baada ulivyokutana na yule mtu wako, ulivyokutana labda na mtu X, ukakutana na mtu Y, hivyo vitu vilianza kupukutika. Kumbe sio kila unayemuona ufanye naye tendo la ndoa. Tulia na huyo huyo mmoja uliye naye anakutosha. Kwa mfano mwanamke au mwanaume ameolewa tayari au ameoa tayari, unakuta anatoka nje ya ndoa, au tunasema anachepuka, au tunasema anafanya tendo la ndoa nje ya ndoa yake, analeta mikosi kwenye familia. Unakuta familia hiyo ilikuwa imejaliwa, ina kila kitu, wana gari, muda mwingine wana makampuni, muda mwingine yani wana kila kitu kabisa, kusema kwamba hapa familia kwa kweli imejaliwa. Lakini alivyotoka nje ya ndoa tu, nakumbuka ni mwanandoa, ametoka nje ya ndoa, tayari tu anakuja na mikosi, anakuja na nuksi, anakuja na mibaraha, mikosi, anafanya kitu akifanikiwa. Unakuta labda alikuwa na kampuni, kampuni kaiuza, alikuwa na gari, gari limepotea, alikuwa na duka, duka unakuta kabisa limefilisika. Wanaanza moja, wanaanza moja, mpaka unaanza kujiuliza hii familia mbona ilikuwa imejaliwa hivi? Kumbe hawajui ni mikosi, ni laana, ni nuksi ambayo ameipokea au ameipata kutoka kwa mtu X ambaye alikutana naye. Mikosi inaleta balaa, mikosi inasababisha uchumi wa familia kushuka, mikosi inafanya mambo yanabadilika ghafla. Kwa hiyo ili kuepuka mikosi, ili kuepuka nuksi, Hakikisha usipende kuwa chovya chovya, usipende kuwa kwamba kila kitu wewe unataka uchovye tu, kila kitu uchovye tu, bakuli fulani uchovye tu, sehemu fulani uchovye tu. Punguza chovya chovya. Tendo la ndoa ni sensitive sana. Jiamini, jikubali, tulia na huyo huyo mmoja uliye naye. Sio kila mtu unataka uchovye, sio kila mtu anayepita mbele yako unataka umuonje, tunasema. Tulia na mmoja. Tendo la ndoa ni sensitive sana. Madhara ya kufanya tendo la ndoa na mtu zaidi ya mmoja. Madhara ya pili, kutoridhika. Madhara ya pili ni kutoridhika. Hiyo inakujaje? Unakuta mtu amezoea kutembea na watu, amezoea kutembea na mme zaidi ya mmoja. Yaani yeye kama ana mme yeye hatulii. Yaani kama ana mme mmoja hatulii, haoni kama ni mme. Yaani yeye furaha yake ni awe na mme kuanzia 1 mpaka 10. Yaani atoke kwa fulani aende kwa fulani, yaani hiyo ndio furaha yake, haridhiki. Ni kwa sababu amezoea kufanya tendo la ndoa na watu wa tofauti tofauti. Jamani, naomba niwafungue kidogo hapo. Kila mtu ana maumbile yake. Inatakiwa ujue kwamba kila mtu ana maumbile yake. Kila mtu unayekutana naye, mtu wa aina tofauti, kila mtu ana nguvu zake, na kila mtu huyo huyo na ana ujuzi wake, Ana vituko vyake, ana mbwembwe zake katika ufanyaji wa tendo la ndoa. Hatuko sawa. Inatakiwa utambue kwamba hatuko sawa. Ni kwa nini hatuko sawa? Ni kwa sababu kila mtu kuna Mungu alivyo.
Kwa nini unakuta mke ameolewa lakini anakuwa na watu wengi nje? Ni kwa sababu amezoea kufanya tendo la ndoa na wanaume wengi. Anaona kana kwamba mme wake wa ndani hamridhishi kwa lolote lile. Ni kwa sababu amezoea. Na siku zote najua kwamba mazoea hujenga tabia. Ina maana mtu akizoea mazoea, akishayajenga mazoea anajenga tabia tayari. Hapo mtu anahitaji msaada wa kimungu ili kuweza kurekebisha ile tabia yake. Tofauti na kuwa na msaada wa kimungu zaidi, hapo mtu hawezi kurekebika na hiyo tabia. Wewe ambaye hujaoa au kuolewa, hii ni tabia ambayo sio nzuri. Hii ni tabia sio sifa. Hii ni tabia ambayo ni mbaya, sio sifa. Hasa kwa wale mabachela, kwa wale vijana ambao wako wenyewe hawajaoa wala kuolewa. Au unakuta nyumbani kwake wanapishana wadada, mara huyu, mara leo asubuhi kaja mweusi mrefu, mchana kaja mweupe mfupi, jioni kaja mweupe mrefu. Yaani unakuta wanapishana tu mlangoni wadada. Lakini pia vijana mabachela wenyewe kwa sababu amezoea, anaona tu kwamba ni sifa, anafikiri kwamba ni sifa, lakini anashindwa kujua kwamba sio sifa, sio tabia ambayo ni njema. Anashindwa kutambua kwamba ni madhara. Tena muda mwingine anakwambia mimi kuwa na mke mmoja, we sio mwanaume bana. Nitakiwa uwe na mademu kuanzia mademu 5, mademu 10, wewe ndo mwanaume wa shoka sasa. Yaani unakuta kabisa, ukikuta wamekaa kwenye vijio vyao, yaani wanajadili mpaka unasema Mungu aendelee kutusimamia tu, Mungu aendelee kuturehemu, Mungu aendelee kutufundisha watoto wake, kwa sababu ni madhara makubwa ambayo wenyewe wanakuwa hawajafikiria. Yaani kijana, hao vijana wabacha wanafikiri kwamba kuwa na mke zaidi ya mmoja, kuwa na mademu zaidi ya 5 ni sifa. La hasha, si sifa, ni kwa sababu ameijenga tabia ambayo itakuja kumtesa, inamtesa sana na inaleta madhara makubwa. Na hapo mbeleni ukishazoea, ukishajenga mazoea, akishajenga tabia, mazoea akishakuwa, hapo mbeleni utakuja kushindwa kukaa na mke au mume ambaye umemuoa. Utashindwa kuseto vizuri na mke wako kwa sababu wewe umezoea kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja. Wewe umezoea kuonjaonja. Wewe umezoea kutoka nje ya ndoa. Unaona kana kwamba mke wako wa ndani hakuridhishi, mume wako wa ndani hakuridhishi, unatoka tu nje ya ndoa. Umezoea. Kwa hiyo mazoea kishajenga tabia tayari inakuwa ni madhara makubwa sana. Na wengine wanaona kwamba kuwa na mke mmoja ni ushamba, kuwa na mume mmoja ni mshamba, hao mabachela. Lakini sio ushamba, bali ni ile kuzuia kwamba utulie na yule yule mmoja uliye naye. Na huwezi kuwa na demu mmoja. Wanasema huwezi kuwa na demu mmoja bana, wewe unakuwaje na demu mmoja? Amna, inatakiwa uridhike na huyo huyo mmoja. Ujue kwamba kuchovya chovya kila sehemu, kutembea kila sehemu, kila mmoja ujue kwamba ana maumbile yake, kila mmoja ana nguvu zake, na kila mmoja kuna jinsi Mungu alivyomuumba. Tuko tofauti. Kwa hiyo uridhike na huyo huyo mmoja uliye naye, uridhike na mke wako wa ndoa, uridhike na mume wako wa ndoa. Ujue kwamba kuna madhara makubwa ya kutembea au ya kufanya tendo la ndoa na mtu zaidi ya mmoja. Madhara mengine ya kufanya tendo la ndoa na mtu zaidi ya mmoja, madhara ya tatu, unapoteza mwelekeo wa maisha. Unapoteza mwelekeo wa maisha. Huwezi kufokasi na maisha yako, huwezi kufanya maendeleo, unapoteza mwelekeo kabisa wa maisha. Mtu unakuta badala afikirie maisha yake ya mbeleni, badala akae afanye kitu cha maendeleo, yeye anafikiria kwenda kukutana na demu muda fulani, yeye anafikiria kwenda kukutana na mwanaume fulani, tena mwanaume wa mtu, nyumba fulani au kwenye gesti. Baada ya kuwaza anatokaje sehemu fulani, anatokaje sehemu aliyopo, anafikaje sehemu fulani, yeye tu kazi yake ni kuwaza mapenzi, kuwaza tendo la ndoa. Unakuta anawaza anampataje yule mwanamke, yule mwanamke ambaye amemwona asubuhi, anampataje yule mwanaume ambaye amepita asubuhi kazini kwake, anamuonaje, anampataje, walau hata tu wamege kidogo. Wakati mwingine wanawaza wakati wengine muda huo yeye anawaza anampataje yule binti wa mama fulani, anampataje yule mwanamke mke wa mtu ambaye amepita labda asubuhi amemuona. Wakati yeye anawaza mapenzi, anawaza tendo la ndoa, wanaenda kufanya saa ngapi? Wengine wanawaza maisha, wengine wanawaza maisha yao wanayaendeshaje. Lakini yeye anawaza tu kulala, anawaza tu kufanya tendo la ndoa. Muda wa kuwa na malengo, muda wa kuwaza malengo anakuwa yeye hana. Yeye anawaza tu kulala, kulala na mtu, kulala na mke wa mtu, kufanya tendo la ndoa na mme wa mtu. Muda wote yeye anafikiria tu tendo la ndoa. Ina maana mtu anakuwa ameshakuwa addicted na hayo mambo. Kwa hiyo kila muda, kila saa, baada ya kuwaza maendeleo yake, baada ya kuwaza kitu fulani, yeye muda wote anawaza kufanya tendo la ndoa. Wengine wanaendelea mbele, yeye anabaki nyuma. Wengine wanapokuwa wanawaza maendeleo yao, wewe unawaza, wengine wanawaza kwenda kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo automatic yule ambaye anawaza maendeleo ataendelea mbele, wewe utabaki hapo hapo ulipo. Muda mwingi unatumia kuwaza mapenzi, muda mwingi hawana mafanikio. Siku zote mtu ambaye hana mwelekeo wa maisha, yeye mtu ambaye ameelekeza mapenzi, siku zote hawezi akafanikiwa, kwa sababu muda wote wengine wanapokuwa wanawaza maendeleo, yeye anawaza tendo la ndoa. Ina maana sasa siku zote ataendelea, wengine wanaenda mbele, yeye atabaki hapo alipo. Ujanja ni kufundisha kitu wewe mwanamke, ni kufundisha kitu wewe mwanaume. Ujanja ili uweze kuendelea mbele, ujanja ni kutafuta mtu mmoja utengeneze naye maisha.
Ni kutafuta mme wako mmoja utulie naye, ni kutafuta mke wako mmoja huyo huyo utulie naye, mme wako wa maisha yote utulie na mjenge maisha na si vinginevyo. Madhara mengine ya kufanya tendo la ndoa na mtu zaidi ya mmoja, madhara ya nne, kupoteza heshima. Narudia, madhara mengine ya kufanya tendo la ndoa na mtu zaidi ya mmoja ni kupoteza heshima. Ili uweze kuheshimika kwenye jamii inayokuzunguka inatakiwa ujiheshimu kwanza. Ili uheshimike lazima uwe na tabia njema. Automatic mtu ambaye haheshimiki kwenye jamii unakuta na tabia zake ni mbaya kwenye jamii hiyo hiyo. Siku zote bana, tunasema kwamba ukijiheshimu, ukakaa vizuri na watu, ukajiheshimu, na wewe utaheshimika. Unakuta watu ni mtu amezeeka, lakini kwa sababu ya zile tabia zake ambayo ni mbaya kwenye jamii, hata mtoto mdogo, hata yule ambaye anastahili kumuita babu hawezi kumheshimu. Ni kwa sababu amejitengenezea mazingira ambayo ni mabaya sana kwake, kiasi kwamba hata yule mjukuu wake anamuona mzee wa ovyo, anamuona kijana wa ovyo. Kwa hiyo jiheshimu, uheshimike kwenye jamii. Sio kwamba watu hawana hisia, watu wanakuwa na hisia, lakini anajizuia, anazicontrol hisia zake, anajiheshimu, anafanya vyovyote vile ili kusudi tu heshima yake ibaki pale pale. Kutokufanya mambo ya ajabu anayaepuka kabisa. Heshima inakuja endapo unajiheshimu na kujilinda na baadhi ya vitu ambavyo vitaweza kupoteza heshima yako. Kwa hiyo ukiwa unafanya tendo la ndoa na mtu zaidi ya mmoja, heshima haiwezi ikatokea kwenye jamii. Kwa mfano, labda ulikuwa unamchumbia binti fulani wa sehemu fulani, wewe unatembea hujajua labda kwamba unatoka guest fulani kutana na mke mwingine. Tena mbaya zaidi, labda unapishana na baba yake, labda baba yake yeye amekuona unatoka guest, tena ukiwa na mwanamke mwingine mmeshikana mkono, moja kwa moja heshima itaondoka hapo hapo. Hata kama alikuwa anakuheshimu kama mkwe, watakuona kama jambazi, watakuona kama muhuni. Ni kwa sababu umetengeneza mazingira ya kwamba ile heshima yako iondoke kwako. Kwa hiyo ukijiheshimu unaheshimika, ukijilinda ukalinda heshima yako utaheshimika kwenye jamii. Unakuta labda mtu ni mzee amezeeka, lakini anapoteza heshima yake mpaka yule mtoto ambaye hakustahili hata kumuita kumdharau, atamdharau tu. Ni kwa sababu yeye ana tabia za kupenda penda, tabia zake yani ni binti, ni mama, ni kijana, asipite mbele ya jicho lake. Yeye tu kila muda anawaza tendo la ndoa, leo ana huyu, kesho na yule. Kwa hiyo automatic hauwezi ukaheshimiwa, utapoteza heshima yako kwa namna ya kuelekeza mambo ambayo sio ya msingi sana. Madhara mengine ya kufanya tendo la ndoa na mtu zaidi ya mmoja, madhara ya tano, inapelekea kuna magonjwa. Kuna magonjwa. Ninapozungumzia magonjwa, sio ukimwi tu. Kuna magonjwa ya aina nyingi ambayo yanapatikana au yanatokea endapo unafanya tendo la ndoa na mtu zaidi ya mmoja. Hizo tunasema kuna zile sexual transmitted disease, kuna gonorrhea, kuna syphilis, kuna magonjwa mengi sana ambayo yanatokea endapo mtu utakuwa umeendekeza mapenzi au unafanya mapenzi zaidi na watu walio wengi. Unaposhare tendo la ndoa na watu wa tofauti tofauti, kuna magonjwa yanakupata au kuna magonjwa yanaweza kukupata. Sio ukimwi tu, yapo magonjwa mengi sana. Kuna ugonjwa unaitwa gonorea, kuna magonjwa unaitwa kisonono, kuna magonjwa ya fangasi ambayo yanaenezwa na ufanyaji wa tendo la ndoa hovyo hovyo, au kutembea na kila mmoja, kutembea na watu wa aina tofauti tofauti. Kuna fungus za kike, hata UTI tu. Endapo leo umetoka kwa huyu, kesho kaenda kwa huyu, Moja kwa moja ni rahisi sana kupata magonjwa yale ambayo yanaambukizwa kupitia via vya uzazi. Kwa mfano kuna hizo UTI. Hata UTI unaupata endapo ukiwa una share wanaume wengi, ukiwa una share wanawake walio wengi. Leo umetoka humu, kesho unaenda kwa yule, kesho kutwa unaenda kwa yule. Moja kwa moja magonjwa hayo hayakuachi salama. Ukimwi hautokuacha salama. Kisonono haitokuacha salama. Utakuta mtu mwingine anakojoa hadi damu, anakojoa hadi usaha. Ni kwa sababu anaendekeza mapenzi, anashare watu wa aina tofauti tofauti, anashare tendo la ndoa na watu walio wengi. Mbaya zaidi, unakuta watu wengine hawatumii kinga. Wengine unakuta anasema mimi siwezi kula pipi na maganda yake. Unakuta yani mtu kabisa yeye anatembea tu pekupeku tu. Kuna kauli wanaume walio wengi wanaamini sana. Unakuta mwanaume anajisemea au unakuta wanaume anajisemea, wanaume bana sisi hatuwezi kukaa na mke mmoja. La hasha, wanajidanganya. Ukitulia na mke wako huyo huyo mmoja, magonjwa utayapata wapi? Siku nyingine au muda mwingine bana, wewe mwanamke, wewe mwanaume, unavyoenda kutembea nje ya ndoa, muda mwingine hofu ya Mungu ikujae. Muda mwingine mfikirie mwenzako. Mwenzako yeye ametulia, anaridhika na kila hali, anaridhika na wewe, lakini wewe unakuta una michepuko mingi, unachepuka na njia nyingi za ovyo ovyo. Muda mwingine muogope muda, muogope Mungu. Muda mwingine mfikirie mwenzako pale unapoenda kufanya tendo la ndoa na watu wengine. Mfikirie mwenzako kwamba wewe umeenda unamletea magonjwa, na yeye mwenyewe alikuwa anakuamini wewe peke yako kwamba wewe ndo mume wake, wewe ndo mke wake, lakini wewe unatembea tu nje tu. Mfikirie mwenzako unapoenda kufanya. Fikiria mlikotoka. Muda mwingine unakuta labda watu mmetokea maisha ya mbali sana, labda mlikuwa mnalala kwenye maboksi, mlikuwa mnalala chini, lakini amevumilia huyo mwanamke, huyo mwanaume amevumilia, lakini pale ambapo mnaendelea, mmepata kila kitu, pale tu ndo unaanza kuchepuka, ndo unaanza kumwacha, ndo unaanza kutembea, unaona kwamba kwa sababu umekuwa tajiri, umekuwa doni, umekuwa na kitu, vitu fulani vinakudanganya, unakuta labda unaanza kuwa na wanawake wengi, unaanza kuwa na wanaume wengi. Siku nyingine bana, hata kama unaenda kufanya tendo la ndoa na mwenzako, mfikirie mwenzako. Muda mwingine labda unahisi kwamba mke wako au mume wako vile kuna vitu anafanya upendeze navyo, basi mwambie, mwelekeze kwamba mimi nafurahi ukifanya hivi, mimi nafurahi ukinifanyia hivi, nafurahi sana, ili kusudi tu ujiepushe kufanya tendo la ndoa na watu aina mbalimbali. Tunaendelea kukaribisha kwenye chaneli yetu. Chaneli yetu inaendelea kuleta mada ambazo zinakutoa sehemu na zinakupeleka sehemu, lakini pia inakufundisha mambo mazuri. Nakukaribisha sana kwenye kipindi kijacho. Tunawapenda. Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa